Siku mbili tu baada ya serikali kutangaza kubatilisha leseni zilizotolewa kwa makanisa matano na muungano mmoja wa wakazi wa mtaa wa Royal Park Langata, ibada iliendelea kama kawaida.
Na wahubiri na hata waumini wa makanisa haya wakikashifu hatua hiyo, wakisema kwamba serikali inapaswa kuwahusisha kabla ya uamuzi kama huo kufanywa.
Na Gatete Njoroge anaarifu zaidi.
Jumapili asubuhi katika kanisa la Helicopter of Christ Langata, waumini wa kanisa hilo wanaimba nyimbo za sifa na kuabudu. Ibada ya leo ikiendelea licha ya tangazo lililotolewa Ijumaa na serikali kuwa leseni ya kanisa hilo ilifutiliwa mbali tarehe 19 mwezi Mei mwaka huu. Hata hivyo, usimamizi wa kanisa hilo umedai kutohusishwa kabla ya uamuzi huo kufikiwa.
Si haki kuwa kitu kama hiyo imetokea. Sijawahi samoniwa, hakuna barua, hakuna mawasiliano yoyote, hatujawahi kuwa na issue yeyote na Sheria House ama hatujai, hata mimi mwenyewe by the way hata wajai ni summon kwa sababu sijai kuwa na shida na wao.
Waumini wa kanisa hili wakishtumu uamuzi wa serikali.
Sijui serikali inatufungia kanisa tuabudu wapi, na hapa ni mahali tumezoea injili yetu ya mtumishi ametulea, tumekuwa na nguvu kama hii tuko nayo. Na kwa hivyo ningependa kusema ya kwamba hii mambo inafanywa hapa si ya haki. Si ya haki kabisa. Sisi kama washirika wa hii huduma ya helikopta tunanyanyaswa.
Kama kuna wale wamesimamia makanisa wakuje watuoji, watuambie wapendwa, hii pasa wenu tumemuona kwa hii njia. Kwa hivyo tumeona ni vizuri ifanywe nini? Ifungwe. Lakini kwa sasa sisi hatujaona makosa yote.
Kanisa la New Life Prayer Center linaloongozwa na Kasisi Ezekiel Odero, ambalo pia leseni yake ilisitishwa mwezi Mei. Ibada iliendelea kama kawaida, huku Kasisi Odero akisubiri uamuzi wa mahakama baada ya kuelekea mahakamani akipinga uamuzi huo. Wafanyibiashara nje ya kanisa hilo Kilifi wameelezea hofu yao ya kusitishwa kwa leseni hiyo.
Kanisa ikifungwa kama leo, mimi nitarudi jobless na nitabaki mtaani, nitakuwa sina kazi yote. Maanake nilianza kujenga pale zile nyumba za Ezekiel before nije huku nianze biashara. Nilianzia pale kujenga zile nyumba, nikapata capital, ndio nikaja side nikapata plot, nikajenga hizo biashara.
Kutoka Nairobi hapo nyuma kulikuwa na watu wengi sana wakuja kanisani, lakini saa hii watu wanaendelea kuwa wachache.
Kanisa la Theophilus ambalo pia liliathirika liliendesha ibada zake mitandaoni, huku maeneo ya ibada yakisalia kufungwa kufuatia uamuzi wa serikali. Makanisa mengine yaliyofungwa ni pamoja na Good News International ya mhubiri Paul Mackenzie na Kings Outreach. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.